Ili niweze kugusa haya mambo kadhaa, tuingie kwenye maombi. Kama unaandika, andika sentensi hii: funguo za kiutendaji za kifalme. Hutaikuta kwenye PowerPoint hiyo. Funguo za kiutendaji za kifalme. Na kama huna cha kuandikia usipate tabu, utarudi kwenye YouTube utaandika, utasikiliza alafu utaandika. Ila tu ukiona matangazo usibonyeze skip, unayaacha. Namba moja. Tafuta muda wa faragha na Mungu. Ili mambo yaende, tafuta muda wa faragha na Mungu. Hapa naongea na dada yangu hapa aliyekaa hapo pembeni hapo, huyo hapo. Sasa na wengine wote ambao wanafanya biashara kama ya kwake nao watapatia humo humo. Wewe unafanya biashara ya kupika chakula. Wakati wale watu wako wanapika chakula mle ndani, wafanyakazi wako umeweka pale wanapika chakula, au umeandaa material yako kwa ajili ya kuwapa ili wapike chakula. Ingia mle ndani kwenye store yako, vitazame vile vyakula, mwambie Mungu, umenipa hii kazi si ili tu nipate kipato, ni ili pia niwe baraka kwa wengine. Hiki chakula ukakibariki. Atakaye kula, sio kwamba aje tu kula tena aniletee pesa, lakini mpatie kukipenda na kufungua mambo yake. Watoto wa Mungu, mngelijua kwamba hicho mnachokitamka kinakuwa, msingefanyia mchezo hiki ninachokuambia. Wanafunzi wa Yesu walivyoona Yesu anakataliwa Samaria, wakasema, Bwana, tuagize moto kutoka mbinguni ufanye nini? Yesu akamwambia, hamjui roho mlionayo. Nyie mmetumwa kuokoa, sio kufanya nini? Maana mnachokiongea kitakuwa. Mnajua ile Yesu alivyoambia wanafunzi wake ya kwamba mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa. Mnakumbuka ile fungu eh? Na mtakao wafungia watakuwa wamefanya nini? Wenzetu kanisa Katoliki wakasema hiyo maana yake ni padri amepewa uwezo wa kusamehe mtu dhambi. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba injili ikihubiriwa inamfungulia mtu katika hatia ya dhambi, anakuwa huru. Kwa hiyo mkiacha kumhubiria mtu anapotea. Ila mkimtamkia hii injili hii anafunguliwa. Utakachokitamka kwenye ile biashara yako, kwenye kile chakula, mtu atakuja kula, atashangaa jinsi anavyokipenda, atarudi tena. Nimeongelea kwa huyu, lakini namaanisha kwa biashara yoyote ile. Lakini hii siri huwezi kwenda kutamka hivi ninavyokuambia kabla ya kuwa na muda wa faragha na Mungu. Haleluya. Haleluya. Muda wa faragha na Mungu una nguvu ya ajabu sana. Namba 2, andika hii. Namba 2. Namba 2. Tenga muda wako wa mapumziko, wa kwako. Huu wa faragha ni wewe na Mungu. Wa kwako. Muda wa kwako wa mapumziko. Mimi huo muda wa kwangu wa mapumziko ukifika, simu zote nazima. Hakuna cha WhatsApp, hakuna cha nini. Off. Kazi yake ni nini? Inakusaidia ubongo utulie ili uanze kutafuta maarifa yaliyopandikizwa ndani yako na Mungu, lakini yamefichwa kwa sababu ya kutokutulia kwa ubongo wako. Utanielewa siku ukianza kuwa na huu muda. Tulia tu peke yako, tulia. Utaanza kushangaa. Na wakati ule umetuliza ubongo kabisa, kuna vitu vitaanza kuja akilini vya ubunifu. Ukisikia kitu kimekuja, andika. Haleluya. Namba 3. Namba 3. Zima vifaa vyote. Zima vifaa vyote vya kuingilia mawasiliano.
Zima vifaa vyote vya kuingilia mawasiliano. Ukishaandika hiyo niangalie. Unaweza usinielewe leo na kuruhusu kwenda kufanya utafiti wa kutosha. Simu unavyoiona jinsi ilivyo, ina vitu visivyoonekana lakini ni halisi. Ingekuwa tunatumia waya, tungeona mawaya mengi yamezunguka hii simu, lakini hatuwezi kuyaona kwa sababu ni wireless. Ili ujue kuna vitu vinaendelea hapa na vinaathiri akili yako na mfumo wako wa kiroho. Nisikilize hapa vizuri. Kuna wakati simu tu unaisikia kwamba inapata moto. Nani ameisugua na ilikuwa imetulia? Ni kwa sababu kuna friction inaendelea hapo ya kupokea na kutuma data kubwa sana inaendelea hapo. Kwa hiyo kunakuwa na moto mkali katika simu. Lakini kuna tafiti ambayo imezuiliwa hasa nchini Marekani kwa muda mrefu. Huyu mtafiti akaenda kuisemea Australia. Ni mwanamama. Nimechukua picha zake kadhaa na andaa na mimi somo langu, nasubiria tu ruhusa yake ya kuniruhusu nizitumie zile picha zake. Maana tafiti yake ilimchukua fedha nyingi sana. Siwezi kutumia bila yeye kuniruhusu. Bado hajanijibu. Akiniruhusu nitakuja kuonyesha na nyie. Alichukua simu hizi za kawaida, wakaanza kuzifanyia utafiti. Wakampa mtu mmoja akaweka simu yake hapa kwa muda mrefu mfukoni. Na wakaanza kuchunguza baada ya muda eneo lake la mfuko, tishu zilibadilika rangi. Nilipata jawabu wakati nasoma research ya huyu mwanamama. Nikapata jawabu. Mimi wakati nimeshika, nilikuwa napendelea sana kushika simu kwa mkono wangu hapa mara nyingi sana. Maana mkono mwingine saa nyingine naendesha, nafanya hivi, nimezoea unasoma. Nikaja kugundua kila nikishika, kumbe nilikuwa nasikia ganzi kwenye vidole, sikujua chanzo chake. Wakati nasoma research yake ndio anaeleza, anasema nevu zinahangaika kukupa taarifa kwamba kuna kitu tunapambana nacho, kiondoe. Wahanga wakubwa, waathirika wakubwa ni watoto wadogo. Mafuvu yao bado ni madogo. Kwa hiyo mtu anampa mtoto wake simu anachezea hapo katuni. Na wanajua tunavyoongea nao wanaigiza. Kwa hiyo na yeye anashika hapo. Naona angalia anajua kuongea na simu. Kama umeamua kumpa mtoto wako simu, weka kwenye flight mode. Hizi wifi tunatumia majumbani kwetu, tuna wifi, maofisini tuna wifi, zinavuruga mfumo mpaka wa ubongo. Na ili uwe na mawasiliano mazuri na Mungu, lazima mfumo wako wa mwili uwe sawasawa. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya afya yako ya kimwili na afya ya kiroho. Mtu mmoja akaniuliza, "Pastor, kuvuta sigara ni dhambi?" Nikamwambia ndio. Akaniambia, imeandikwa wapi? Nikamwambia hakuna. Sasa wewe umejuaje? Nikamwambia kwa sababu inadhuru. Chochote kinachodhuru. Sasa hii mifumo kwa mfano, ngoja nikupe tu mfano rahisi ambao utanielewa nikienda kwa kina katika hili. Nisikimbilie kumaliza point kabla sijakuelewesha vizuri. Ukiwa katikati ya watu ambao wana mtazamo hasi, wengi wengi, unajikuta automatic unaanza kuzidiwa nguvu na wao. Kwa hiyo ni njia pekee tu hii, uwe na mtazamo chanya kuwazidi au uondoke hilo eneo. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni kwa sababu kuna energy, nguvu tusiyoiona, inatoka kwa mtu inakuja kwako. Umegundua Yesu alipokuwa anafufua watu, hasa akiwa ndani kwenye nyumba, alikuwa anafukuza watu kwanza. Hata idadi ya wanafunzi alikuwa anapunguza. Maana kuna wengine hapo akienda nao kama ndugu yangu Tomaso, akute maiti sasa. Yesu naye ana vitu kweli. Na huenda Tomaso anataka aguse kabisa, amekufa wewe. Hata mimi nayeongea na wewe, kama kuna tukio kubwa liko mbele yangu la kiroho, iwe ni jambo la kimaombezi, au naona hili, huu ni muujiza mkubwa extraordinary, kuna vingine sisemi kwa mtu yeyote. Haya madubasha, kama huamini ya kwamba kuna nguvu ambazo zinavuruga mpaka mambo yetu ya kiroho, lakini zipo katika mfumo wa kielektroniki wa kawaida kabisa, Piga magoti hapo uombe, alafu huku watuwekee midundo ya miziki. Uniambie kama maombi yataenda. Zima. Wasomi mko hapa ambao mtakwenda ku Google. Nenda ka Google effect ya wifi nyumbani. Inavuruga mpaka mfumo wa kufikiri. Ndio maana mimi sielewi hawa jamaa wametukamata pabaya sana. Maana mpaka dakika kila kitu ni mtandao. Kila kitu mtandao, fedha mtandao, mtandao. Ingia kwenye maofisi ni mtandao, mtandao. Sasa ndugu yangu unapambana na mtandao ofisini kwako, maana kuna wifi kila mahali. Ukija nyumbani mtandao. Zima hivi vifaa vyote, zima television, zima, kaa, pata muda wako na Mungu, zima vyote hivyo, tulia na Mungu wako. Namba 4. Namba 4. Ungama dhambi zako na kuondoa vizuizi vyote vya kiroho. Ungama dhambi zako na kuondoa vizuizi vyote vya kiroho. Ukiandika hiyo sema amina. Niende nyingine au nimeongeza speed? Namba ngapi hiyo tumefika? Namba 5. Namba 5. Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Zilizobakia nitamalizia kesho. Sikia hapa kabla ya kuingia kwenye maombi. Mafarisayo walikuwa na visima vya kujibatiza nyumbani kwao siku zote. Ndio maana Yesu wakati anaongea na Nikodemo akamwambia Nikodemo, wewe si ni mwalimu, hujui haya mambo? Yaani Farisayo akiwa ametoka sokoni, ikatokea kwamba ametenda dhambi, aidha kwa kuangalia au yote vile, akirudi nyumbani anajibatiza tena. Wao walikuwa na sheria moja ya kutembea barabarani. Ilikuwa kwanza wanavaa nguo ambayo ina vitambaa vitatu. Kitambaa cha katikati kinaandikwa amri 10 za Mungu. Kitambaa cha kwanza kule chini kinazuia amri za Mungu zisiguswe na jasho. Kitambaa cha juu kinazuia amri za Mungu ambazo zina jina la Mungu isiguswe na vumbi. Kwa hiyo akizunguka kazini kote akimaliza, akifika nyumbani kwake anafungua tu kile kitambaa anasoma. Akigundua kuna amri aliivunja yote ile, ana kisima chake, anaingia anajibatiza. Ndio maana Nikodemu na Yesu alivyokuwa anaongea, Yesu akamwambia lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Maana anajua hicho kitu. Kwenye dini yao ya Kiyahudi, dhehebu la Farisayo, wanafanya hivyo siku zote. Farisayo sheria yao mojawapo ni kwamba wakina mama hawaruhusiwi kwenda masokoni, lakini ikatokea ameenda sokoni, ukipita barabarani mama unaruhusiwa, yani unatakiwa angalau ujisemeshe semeshe ili wajue unakuja. Hujanielewa? Yani hata kawimbo tu uimbe. Maana mkakutana na Farisayo mkatazamana uso kwa uso, na kule ni nchi zao za milima zile. Kwa hiyo kuna saa anaweza akapita mkagusana mabega, itamgharimu Farisayo avunje hiyo safari, arudi nyumbani akajibatize kuomba msamaha kwa Mungu. Alafu ndio Yesu anakuja anatuambia dini yenu isipozidi ya Mafarisayo na waandishi hamuingii. Na wenzako ndio walikuwa hivyo sasa. Sasa kila anapoondoka akienda mahali anajibatiza kwa ajili ya utakaso. Leo hatujibatizi kwa maji kwa staili hiyo, ila kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema, mchungaji, Roho Mtakatifu yupo siku zote, kwa nini kila siku nihitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ni namna ya mimi binadamu niliyejengewa kusahau kujikumbusha ya kwamba napata nguvu kila siku kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kila asubuhi ukiamka, sema Roho wa Mungu. Sina maana lazima utumie maneno kama haya. Unaweza ukatumia ombi lolote, sentensi kwako, lakini ukiwa na maana hii, nipe nguvu mpya tena kwa kuikabili siku ya leo. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba wale ambao hawajaleta maombi yao waweze kuyaleta hapo. Tuna dakika kama 8 tu tutoke katika eneo hili. Na ninamuomba ndugu yangu Filipo pale atutafutie wimbo namba Namba 136 kama utakuwa nao kwenye PowerPoint, nahitaji tuimbe leo kabla ya kuingia kwenye maombi ya siku ya leo. Namba 136, Dr. Rafiki, kama unaufahamu unaweza ukasaidia kuimbisha. Namba 136. Naomba mikrofoni nyingine kwa ajili ya mwimbishaji. Wimbo uimbe kwa kutafakari. Kipaumbele chetu ni kwamba nifanane na Yesu, sio kwamba nifanane na mchungaji Mmbaga. Hawezi kunisaidia kitu, ila Yesu anaweza. Kipaumbele ni Yesu, kipaumbele ni mambo ya kiroho. Unifundishe Baba ile njia ya sala,
Uniendeshe sana,
niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Unipe pendo Baba, watu kuwaokoa nyumbani na mjini, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Na unifahamishe wakati ndio mfupi, unibidishe Bwana, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Leo tutatumia staili nyingine, utabaki hapo hapo uliposimama, na maboksi yetu ya maombi yataletwa hapa, na hakutakuwa na mtu ambaye atasimama hapa. Yakiletwa hapa mtayaacha hapa hapa yalivyo. Lakini kuna vitu vya kuombea siku hii ya leo. Kwa nini nimesema tuimbe huu wimbo niwe kama Yesu? Yesu alijua kipaumbele cha maisha yake. Ndugu zangu, hata kama unaenda shule, kama Bwana hajakufundisha kipaumbele, utajikuta unafanya vitu ambavyo sio. Sasa kipaumbele chetu cha kwanza nimewaambia ni Mungu, ni mambo ya kiroho, ni maombi. Lakini katika utendaji wetu tujue kipaumbele. Na hekima hii si hekima ya duniani, ni hekima ya Mungu. Katika vitu ambavyo leo ninakushauri uviombee katika maisha yako ni kumwambia Mungu, nifundishe nijue kukusikia ukinifundisha kipaumbele. Haleluya, haleluya. Maana bila kufundishwa na yeye hutajua hata sauti yake akikusemesha, hutajua. Ninyi mnaohudumia watu kule serikalini, mashirika binafsi, Kuna watu ambao ukisikia kwamba aliumia kwa sababu alishindwa kukufikia, unapata uchungu sana. Mwambie Mungu, nifundishe nijue ni mtu gani ambaye ni wa haraka kuhudumiwa. Na Mungu atakufundisha tu. Mungu ni mwaminifu, atakufundisha. Usinitafute mimi mchungaji ukaniambia pastor, nifundishe nitasikiaje sauti ya Mungu. Nitakudanganya. Maana Mungu ana namna yangu ya kuongea na mimi ni tofauti na namna yako. Mwambie Mungu nifundishe nijue, atakuelekeza. Mfano wetu ni Yesu Kristo. Siku zote alitafuta uso wa Mungu, naye akatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidisha. Ni mazidio tu. Unataka kwenda kwenye interview, kipaumbele ni Mungu kwanza. Ukiwa umesimama namna hii, fumba macho yako, ongea kwa maneno yako, mwambie Bwana akufundishe kutambua vipaumbele. Mimi nitaendelea kuongea, wewe ukiwa umefumba macho. Ninachoongea tu ni kuongezea katika vitu vya kuomba. Kwa fumba macho, ongea na Bwana wako. Mwambie pia akufundishe vitu gani vya kutupilia mbali, uachane navyo, havifai. Kuna vitu havifai, bado unavyo, umevishikilia. Uko busy vitu ambavyo havijengi, akufundishe kuviacha. Hata kama vinaonekana vizuri kwako, ila Bwana akikwambia hivi achana navyo, tii sauti yake. Wale mnaofuatilia online, ongea na Mungu wako pia kwa mazingira uliopo, sema naye. Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Dunia ni giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeue, tusikie. Salama tulinde, salama Uwe raha yetu mashakani, mashakani, roho yasumbuka, roho yasumbuka. Baba tujalie, Baba tujalie, twakuomba sana, twakuomba sana, tupe nguvu, tupe nguvu. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeue, tusiki. Turudie chorus. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, pale sema na usituache, na usituache, na usituache, na usituache, tusikie. Baba yetu Mungu mtakatifu, wimbo huu ukawe ndio dua yetu, na yale tuliyoyasema mioyoni ukayaunganishe. Hekima yako tu ndio tunayohitaji. Tumepambana na vitu vingi visivyo na maana, tumesahau kipaumbele. Kuna wakati tumeona magumu katika maisha, kumbe tumesahau kipaumbele. Tufundishe, tukiamka asubuhi tuseme na wewe kabla ya kushika simu zetu. Tusaidie asubuhi tuseme na wewe kabla ya kusema na mtu yeyote. Baba, tufundishe maombi ya kitandani kabla hatujaamka. Tumezoea kanuni za kidini ya kwamba ukiamka lazima uende mahali ukaite watu mfanye maombi ya pamoja. Kumbe tumesahau maombi ya kitandani, maombi ya Daudi. Daudi alisema, nilipokukumbuka kitandani mwangu na alikutafakari. Tusaidie na sisi tujifunze maombi ya kitandani kabla mguu wetu haujashuka kwenda hata kuingia bafuni asubuhi. Tuanze na bafu ya kiroho, utuoshe. Tufundishe pia kuomba maombi yasiyo na kiburi, yaani hata yule ambaye tuko naye kitandani asisikie. Maana bila hivi kuna saa tutaingiwa na kiburi cha kiroho. Tuanze kujiona sisi ni wa kiroho kuliko mwingine. Tuanze kujitutumua na kujionyesha kwamba tunajua kuomba sana. Kiburi hiki kikiinuka, kishushe kwa mkono wako. Tufundishe kuwa watu wa siri na wewe, lakini tufundishe maombi ya asubuhi. Ninakushukuru sana, maana watoto wako ambao wanasikia semina hizi, walioko hapa na wanaofuatilia kwa mbali, unakwenda kuwajaza nguvu mpya. Hawatakuwa kama walivyokuwa hapo nyuma. Kuna kitu kipya kinaumbwa ndani yao. Ushindi wa dhambi unaumbwa ndani yao. Ushindi wa kiuchumi unaumbwa ndani yao. Ushindi wa kimahusiano unaumbwa ndani yao. Na wanapoona matokeo haya, wasimsifu mtu, wakusifu wewe. Nani awezaye kutenda miujiza hii kama sio wewe? Pokea sifa. Warudishe nyumbani salama. Na hawa malaika ambao wamesimama katika maboksi haya, tukiwa sisi hatuwaoni kwa macho, wakawasilishe dua zetu kama upendavyo wewe. Maana ni wajumbe tu waandikao kile tunachokitamka, wasomao kile tulichokiandika.
Kwa utukufu wako. Ninakutukuza sana, maana leo nimeona uwepo wako wa kimafundisho usio wa kawaida. Warudishe nyumbani kwa amani, wasipatwe na baya lolote. Wajaze imani, imani kwako, maana ndiwe utendaye haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.